Kinachojitokeza, kuna maghala mengine bado yanakuwa hata ile standard ya kukidhi namna ya kwamba hili ni ghala la kuhifadhia chakula bado hayapo. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wafanyabiashara wanaojihusisha na swala la uhifadhi wa vyakula hususan mpunga, kwa sababu ndio nani yetu kubwa, wayaimarishe na kuyafanyia ukarabati wa mara kwa mara mabanda yao ili yaweze kukidhi hivi vigezo. Cha kwanza ni sakafu, lazima iwe ni sakafu imara ambayo imetengenezwa kwa zege, simenti safi, lakini pia kuweka zile chaga chini kwa ajili ya chakula, magunia yale wanayoyapanga yakae juu. Lakini pamoja na hayo swala la matumizi ya pumba chini, hilo halipaswi kutumika sababu sio halipo kwenye utaratibu wa kanuni za uhifadhi wa vyakula. Kwa hiyo mwisho wa siku tuombe tu na kuwasihi waendelee kuyaboresha maghala yao kuhifadhia vyakula ili mwisho wa siku tupunguze hii swala la upotevu wa vyakula kupitia hii mfumo wa uhifadhi kwenye maghala.